Area of Narok North Sub-County. The demonstrators protested the trust and officials' decision to bar them from grazing their livestock on the ranch despite the land belonging to the community. Addressing the press at Ilkiremisho, a resident Jackson Sururu said trouble began when a group of grazers pushed their livestock onto the trust land, prompting staff members to attempt to remove them forcefully. This led to tension among the community members, who retaliated by throwing stones and using Maasai rungus to fight back against the staff members protecting the trust land.
Hii shamba ya Purko wamegawana, kuna watu wako Transmara, kuna wengine wako Mara, kuna wengine wako mahali wako, lakini hii shamba ya Purko peke yake ndio watu kutoka nje wanakuja kucontrol hii shamba ya Purko. Kwani hapa kuna viongozi wataongoza hii shamba? Tumesema hata sisi tumefika leo mahali tumesema hatutaki na hatutaki.
Watu 14 saa hii wako hospitali. Tuko na uchungu sana, tunawalilia viongozi wetu, tunawaambia tafadhalini, kujeni muangalie hii kazi ya hii shamba ya Purko. Tumekuwa na mameneja wengi sana, lakini hatujawahi pata manager mwenye ametusumbua kama huyu Ngaiwatei. Tumechoka na Ngaiwatei kabisa. Tumechoka na yeye kabisa. Jana ametumia nguvu zake, hakuenda kutafuta serikali, ameenda kutumia wafanyikazi wake Olelepore na pamoja na Manguyo, akakuja kuwashutu watoto wetu. Tumesema hatutaki na hatutaki.
Kuna manyumba zilichomwa za wafanyakazi na rabsha likatokea. Wale wachungaji walijaribu kulinda mali ya Purko, na habari ni kwamba ng'ombe za Purko zimechukuliwa kwa nguvu, zaidi ya ng'ombe 40, zingine zimerudi, na tukiongea sasa zaidi ya ng'ombe 26